Yabeshi akawaambia Nahasi, tufanye mapatano, tufanye alliance,
Nahasi, fanya upatano, fanya mapatano nasi,
tufanye alliance na nyinyi,
nasi tutakutumikia.
na sie tutakutumikia Nahasi.
Nahasi Mwamoni
Nahashi Mwamoni akawajibia,
akawajibu, basi tutapatana nanyi
basi tutapatana nanyi kwa hii model,
kwa njia hii, macho yenu ya kuume
kwa hii upatanisho, alliance yenye mtafanya, macho yenu ya kuume, kila jicho la kuume
yatatobolewa,
ndabaongolazo.
nami nitaweka neno hili
Nani nitaweka neno hili,
kuwa matukano juu ya Israeli.
itakuwa matukano juu ya Israeli.
Wazee wa Yabeshi
Wazee wa Yabeshi
wakamwambia,
wakamwambia Nahashi, utuachie 7 jours,
utuachie sisi siku 7 tupate kutuma wajumbe
siku 7, hata kama tutafanya alliance mwa model, pardon, nipatie kwanza 7 jours. Hata kama tatupiga vita Mkongo, si akataa, mebatuachie kwanza 7 jours.
tutume wajumbe katika mipaka yote,
Tutume wazee wajumbe katika mipakani ya Kongo
mpaka yote ya Israeli.
mpaka mipaka yote ya kanisa.
Kisha kama hakuna mtu atakayetuokoa,
Kama hakuna mwenye atatia tu kidole chake juu asa naweza kutuokoa, tutakutokea ama tutapata.
tutakutokea. 4.
Ine.
Wajumbe wakakuja hata Gibea
Wajumbe wakakuja mpaka Gibea.
wa Saulo wakasema maneno haya masikioni mwa watu wote,
Ndiyo maneno haya mbele ya population.
wakapaza sauti yao
Wakapaza sauti yao na kulia.
na kulia. 5. Na tazama, Saulo akakuja akifuata ng'ombe
Na tazama, mfalme Saulo akakuja anafuata ngome
toka shambani mwa Saulo,
toka shambani mwa Saulo, akasema,
akasema, watu mnalia nini?
munalia nini?
Wakamwambia, maneno ya watu wa Gibeshi.
Wakawaambia, gisi Wayabeshi wanasema batatutobola nini macho.
6. Macho.
Kile tu ndio mnalilia, tupatie ile sita.
6 anasema hivi, na roho ya Mungu ilikuja
Ndiyo Roho wa Mungu akashuka juu ya Nabii Samuel
na uwezo juu ya Saulo
na uwezo juu ya,
wakati aliposikia maneno haya,
aliposikia maneno haya
kasirani yake iliwaka sana.
kasirani kawaka sana.
7.
Nipe hayo tu.
Akatoa
Akatoa njozi, manake akakamata ng'ombe ya dume, ndiyo
chozi ya ng'ombe, akawakata vipande vipande, kisha akawapeleka katika mipaka yote ya Israeli kwa mikono ya wajumbe, akisema, kila mtu asiyetoka kufuata Saulo na Samueli, ng'ombe zake
vipande vipande, akaviweka pale ya Israeli. Ndiyo mwenye hatafuata Saulo kama mfalme na Samueli kama nabii, ng'ombe zake
na Samueli watatendewa hivyo hivyo.
gisi nilikatakata ng'ombe, njo vile ndakata wale bahuni.
Na woga wa Bwana una.
Achia pale muikale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha kwa neno la Bwana kwa hizi madakika.
Amen, amen, amen.
Nataka unipe macho, mpatie Bwana roho yako. Ile macho na mie ndakurudishia, sote aende kusudi usianguke barabarani. Amen. Nipe macho kama mwalimu, lakini mpatie Bwana nafasi ya roho yako. Kwa wageni wetu naitwa Pastor Patrick, mimi ni mhubiri wa kimataifa. Tunaelewana? Mimi si mhubiri wa kanisa wala wa dini wala eklesia. Mimi ni mhubiri wa kimataifa.
Mimi ni mtume kwa mataifa. Petro ni mtume kwa Wayahudi, mimi siko mtume wa Wayahudi, niko mtume kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza wiki yetu hapa kwa maombi, na Jumapili tukaconclure na mkutano wetu na thème inasema kugeuzwa upya na kufanyika mtu mwingine.
Amen.
Kwa jinsi uko pale, uko huko tu, hawezi angalia kwa macho mtu ambaye amegeuzwa upya, lakini utamjua katika mwenendo na vitu ambavyo anavyovifanya. Sikiliza, ni kitendo haramu kujipa jina lenye halikufanani. Ni kitendo haramu kudharau mwenzako juu hana chochote.
Amena.
Ni kitendo haramu kutokusikiliza mdogo kuliko wewe kwa sababu ni mdogo.
Amena.
Ni kitendo haramu kuua mwenzako sababu ya vitu vya dunia.
Amen.
Pia ni kitendo haramu mtu kukuwa na miaka 15, 14 bado hajaamini Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni kitendo haramu, na ndio maana ilifo tukipige marufuku kuamini lakini ukose msimamo katika imani uliyoamini. Amen.
Amen.
Amen. Mtoto wa Mbaraga njo kila mwanaume anaikalamu hapo ni baba yake.
Amena.
Mtoto wa Mbaraga kila mwenye alipiga hodi na muyomba ni papa,
Amena.
kwa sababu Mbaraga alifundisha mtoto. Mi sina msimamo, lakini mwanaume yote atavala pandola taingia humu ni baba yako.
Amena.
Ukwe na mheshimiwa kusudi tupate chakula. Na siku moja utaulizaka babako mubaba bote na utamjua. Amen. Amen. Jambo la pili, usisikiliake kwenyu hai hata kama nyumba iko na vui, karibisha kwa tu wageni.
Amen.
Kwa wazazi, usikuliake mtoto wako kwa mama mkubwa yako.
Amena.
Naambia wazazi, kwa sababu ya maisha mabaya ulio nayo, fie wako sitikake akiolewa mumukulie kwa mama mkubwa wala mama mdogo, kwa sababu hali ya nyumba yako ni mbovu.
Amen. Yeah. Amena.
Usiitiki.
Yeah.
Abawezi niitika junjo vile vile.
Amena. Ni kweli.
Usiitikake garso wako anafikiria kuona ngala na ikala kwa muyomba, kwa tate, kwa shanga, kwa mama mkubwa, kwa mama mdogo, kwa sababu ya hali ya maisha mlionayo.
Amena.
Kama ni ndoa, hata kama amekomalia kwa mama mkubwa, wakati ya ndoa inaanza karibia, rudisha mtoto nyumbani.
Amena.
Inaingia. Inaingia. Sawa. Hata kama babako ni mlevi, mamako ni kahaba, usifichike wageni kuingia nyumbani.
Amena.
Walete.
Yeah.
Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka, aseme hata katika Hebreo, Biblia inasema Musa alipokuwa mtu mzima, Alipokuwa mtu mzima akaamua akasema, afadhali niende niteseke pamoja na ndugu zangu Waebrania kuliko kujifurahisha na anasa za nyumba ya mfalme.
Amena.
Itanifaa nini? Mie njo héritier wa Farao, lakini mi mwenyewe nishagundua kama nilogotewa, ningali na kwetu. Hata kama kwetu kuko vita, niko wa kwetu tu. Hata kama kwetu sawa vile hapa, hata vikuwa siwezi itika ndo wako itokee huko kwa Shimene. Shimene pavyo yenye utafanya saa harusi na récupérer bor kuya kupale peti.
Amen. Amen.
Oh, kitanda hivi kuwa tu pale.
Amena.
Ningewafunulia kitu.
Amen.
Wewe fanya vyenye utafanya, siperi utapata. Me harufu ya ndoa ya miguu ya watu haitakanyaga kwako, itakanyaga kwa mama.
Amen.
Eske kuna mtu ananielewa?
Amen.
Ukaona mtoto anaanza chumbiliwa, anza maprocessus. Ndio. Anza maprocessus ya kumuonesha wapi kwenye. Oh, mbona hakuna vitu? Batikala tu hapo. Oh, unaona jinsi papa na kwa dezerere bakwetu pale. Batazoea. Atujifanyi uko mtoto wa pale, bataiwaka tu kama balikulogota.
Amen.
Rudia kwe. Haleluya. Haleluya. Kugeuzwa upya kufanyika mtu mwingine. Lakini ndamaliza teme yangu njo dimanche. Niko na teme nasema sai kidogo itakusaidia. Ase nyamaza tu, siku zitaongea. Nyamaza tu, siku zitaongea. Nyamaza tu. Kama wengine wako wanaongea na franga, kama wengine wako wanaongea na cheo, kama wengine wako wanaongea na mafonksio zenye wako nazo, lakini mi Mungu ameniambia, Patrick, kaa kimya, siku zitaongea. Zitaongea. Niko nakwambia, basarau bakutukane, usikose apeti. Kenye tu ujue siku zitawajibiaka. Uko na shida gani? Na amena hauna, na kucheka ucheke, na kulia unakosa, utenda wapi? Uko tu na medite. Maana wewe uko roho, wewe uko unasomea roho. Usiintercede dada. Sina besoin maombi hapa. Niko besoin mtu atasema amen kusudi apate kitu. Mimi na nyewe watumishi msiniombee. Sina besoin, niko na besoin ya sadaka.
Amena.
Na niko na besoin mwenye atasema amena, viwango vimupandie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baporojo banajifanyaka okay na habako okay. Mporo anajifanya sasa mwenye ashaendelea, kumbe umaskini na mpesa.
Amena.
Mporo anafanya sasa alishapona, kumbe ni mgonjwa anastahili operation.
Yeah.
Sema amena. Sema amena. Sema amena. Acha siku zitaongea tu. Usimujibu jirani, usimujibu anayekutukana, usimujibu anayekudharau, usimujibu anayekuonea. Kenye kitakusaidia, omba Mungu, mwambie dada yangu, siku zitaongea. Ayubu alikuwa kwenye mateso, walikuwa watu watatu. Ayubu yuko kwenye mateso, watu wanasema mtumishi sawa, mcha Mungu, mwenye anaogopa Mungu, unaweza kuwa mwa hii hali ya yeye. Bakamdharau, bakamuonea, mpaka sasa alisikia na watoto yake wote bamekufa. Kuna wakia Jemima, Yepe mchoshe mimali alikuwa anangojea kamate urithi. Wote wamekufa. Nyama zake zote, ufugo wake wote, oro yake yote. Benzake wenye walikula raha nao wakaambia, ehe, wewe uko tu mtumishi wa Mungu. Mwai hali Isaya wanakufukuza mnyumba. Unabii gani uko naye? Ulitosha unabii wa njo kanisa gani ile uko unatumikia ndani? Kwenye wamama hawakujali, mchungaji njo guruma. Wanaona Delphi wanaambia, wewe Mungu gani uko unatumikia na kazi ya umu? Nakwambia usiwajibie. Uambie ninachojua Mungu ameniita. Hakuniita tu nipate nyumba, Mungu hakuniita nipate magari, Mungu hakuniita nivae vizuri. Mungu ameniita kwa sababu yake moja. Hakuniita tu nitembele magari. Haiko njo mwito. Mwito haiko kuringaringa. Mimi nashakia kwanza Yesu mliamini nini?
Amen.
Atuka niko naanza angalia, mimi nashakia Yesu yenye mwenyewe mliamini. Niko naona, niko nabashakia mwa hii kanisa. Wewe uko aina gani mwenye unapenda kila mtu akusifu, kila mtu akukubali, kila mtu? Mimi nashakia Yesu uliamini.
Amena.
Mtu anayeamini Yesu, kinachomsogeza mbele ni majaribu.
Amen.
Kinachomaliza majaribu ya kwanza, msimamo bora aliyo naye. Kitu cha pili, siku za maombi yake na sadaka yake zitawajiliaka. Yesu gani ulivamiaka pastor? Oh, maana nizarau ndio maana natoka mkanisa. Yesu gani uko naye? Ndio vile hawanionake mkanisa, mimi najiendee. Jiende milele uende fanyia kisida kule, usipakale damu.
Amen. Amen, amen.
Mtu anaye Yesu ho haipimwe kwa kuangaa. Horo inapimwa kwa moto. Walio wa Bwana hawapimwe kwa grass.
Amen.
Walio wa Bwana wanawafanyia checking kwa madharau, kwa njaa, kwa kukataliwa, kwa ukosefu, kwa kufukuzwa nyumbani, kwa kukosa ndoa, kwa kukosa nyumba, kwa kukosa maisha. Ho!
Amen.
Ho! Oh, na ikwaya mimi nayacha. Unashindwa kuacha bwanako na mamako, naacha Bwana.
Aha.
Wewe uko hali gani?
Gani?
Yesu gani ulipataka waheshimu? Yesu gani waheshimu? Ukataka heshima kwa wanadamu hautaipata.
Amena.
Tumikia Mungu kwa kila aina yote, utazaraulika. Hata mke ulio naye, hata mume ulio naye anaweza ukimbia, anaweza kuacha kama hakuachaka na Yesu.
Amen. Amen.
Ayaya, ayaya, ayaya. My God.
Amena.
Baba mwenye uko hapa, nibavunje moyo. Kama unakuwa kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu hakuna amani.
Amani. Amena.
Sema nawaambia, oh, naenda kwa Yesu. Njoo vile baporo basepaki walituvutia ndani. Kuya kwa Yesu ni tajiri. Wapi? Wapi we? Yesu ni tajiri wa wapi? Uende pokea basi kwake.
Yeah.
Yesu ana makazi, karama ndio nayo.
Na franga na familia.
Yesu ana franga. Sasa Roho Mtakatifu na mapendo mingi.
Ndiyo kabisa atatupatia.
Basi somere iko.
Hakuna.
Hauna kazi basi.
Ni kazi.
Baporo bakatuvutia tu tuamini. Bakatuambia mkwe kwa Yesu vijana. Yesu anapenda vijana, ndio kweli anawapenda. Mkuye makazi, amani, salama, nyumba, mke mzuri. Mungu unaweza kwa Yesu kwa bashori.
Baba, kwa Yesu, Yesu hana pesa. Yesu gakuya kwake anakwambia utafanya kazi kusudi upate. Na kenye ulikuya nakyo ndio ndanzi yako.
Amen. Kweli.
Wewe ule unaenda kwa Yesu. Kenye Yesu atakusaidia kupumzisha mizigo ya dhambi. Mengine utatumika. Baporo bakakuwa ba malédiction, pourquoi pas? Balibambia ahadi ukishaidiwa omba sana, ahadi yako itatimilika. Bongo ahadi. Sasa hivi wanaweza niambia dada, pokea nyumba. Atatosha nyumba. Mungu iko na nyumba wapi? Mwa hivi vile mwangalie za Yesu ziko wapi mwazo? Alianza chantier wapi? Nyumba ya Yesu ni pale Kalvaria kumulima. Kama tukabulia ile mulima, na ile mulima iko na mfalme wayo. Sasa ile mulima wa Bwana ni ya watu iko nilima kwa mihogo. Kamata seni yako. Mekenya ujue Mungu akikurevele, pokea nyumba, pokea gari. Anataka kurevele kitu. Bien aimé, nifuate. Pokea gari, pokea nyumba, pokea franga. Ndachwa gwere hana. Hana. Ile franga anataka kurevele vitu ngapi? Karibuni viwili ama vitatu. Pokea nyumba. Ana kwanza kaanzia mparke. Njoo yenye habajengi amu meni ya bazungu.
Ndio.
Na ni aleta. Uko sile tenyang'anya leta kupatia. Wende useme Mungu aniambia ipati yote sengati metro board lake ni yangu. Leta vikaratasi. Uko na akili. Njoo maana alitokaka Mungu asema nikabakia huku na sina parcel. Bataniua. Ngoya nipande kule juu. Niko na waaidia tu hawataniona. Amen. Mimi nikwambia pokea nyumba, pokea gari. Shangilia kabisa. Ni Bwana asifiwe. Me anataka kukurevele kitu kyako ndani mwako na kujidharau kwako, muko uwezo ya kujenga nyumba.
Amen.
Lakini ukaniambia utabakia hapa watakupa ile nyumba, ndacho. Utatukani kanisa na unajiendea unaenda kwingine na kwingine, wanakupokeza tu manyumba bila milango. Kitu ya pili anakurevele. Mungu anapana hapanake espace vide, anapanaka espace yenye inamilikiwa. Anataka kukuambia kenye ndakupa ni nyumba. Kama ni nyumba, kama ni parcel, ni ya mtu mwingine mwenye kwanza ngali nayo, lakini kwa kadiri unanisogelea nitamfanyisha herere, mimi nageuzia dokima kwako, nitamletea tu maprobleme yenye haitaisha, anaisede kwako. Na sasa isede, hata isede bure, ataisede kwanza na ile timi dolari ushakuwa nayo, njoo anamfanyisha herere. Usifikirie ya kwamba utabakia mchumba maombi, Mungu atakuletea Bwana. Unakosa kwenda kusoko kwanza ama kwenda kushota sa Rebeka, unashota kidogo na uko naenda na rebwana, unapanda kumai barabarani, unawaza sema utapata. Hapana. Mwache uporo Rebeka. Ni Rebeka tu yu alipata mjizi. Rebeka alikuwa wakiana na Rebeka alikuwa wakiana. Kulikuwa wenye walikuwa wakiana nyuma ya Rebeka. Lakini kwa sababu gani walikuwa hawapanaki na walikuwa hawaitikake babatume? Fanya angalisho na imudada na imukabwana yenye itoto na zao na nitumaka inamefie iko na katala shuja yake.
Amena.
Rebeka alipata kukutanana na Eliezer si kwa sababu ameomba, alijua ya kwamba mimi ni dada, kazi ya dada ni kufanya kazi.
Amena.
Nikamaliza kazi ya nyumbani, mimi nahusika na kazi ya mlima. Rebeka alikuwa anazoea kwenda kushota katikati ya vikundi vya wadada, si kwa sababu Eliezer alishota Rebeka kitole, lakini Rebeka alijibia kukesio ya Eliezer.
Amen. Amen.
Badada wote, nani atanipa mai?
Ona kwa hivi papa bijiskete huruma. Bidada vipapa vya siku ya leo. Unaweza iona sasa vya siku ya leo kumi njoo njia hii.
Amena.
Rebeka akisema mi kwanza usiulize njoo hii. Na kumtilia wapi? Ukinywa. Sasa mtilia ukinywa. Eliezer anakunywa. Or Eliezer alitumwa na nabii mwenye atakupa tu mai, mwenye ko kapale kupa mai na kunywishe ngamia, ule ni ule njo utaoea mtoto wangu.
Amena.
Wenda kuoea mwaba fie wote hapa ndio wena. Wawa mwenye hawezi kupata mai.
Ndio baba, hata bugali haiko.
Amen. Sasa Rebeka kapatia Eliezer maji. Pia yeye kamwambia baba, pardon, ikala kwanza na hizi ngamia zako. Pesa kwa tukona mcheka. Kumbe Rebeka kwa muteme alokota kanase atambule mikono yawe sala yawe sala nayo yaya mama kaka muyomba.
Ya.
Haleluya, haleluya. Eliezer alipomaliza kunywa akabebea na zile ngamia. Tena ngamia mwe na kunywaka 1000 litre. Fie wa watu mwenye walituma mbia arudie ashote mai. We hapa mukuki kavuka duze upasere ni wae. Pepo zinaza muwe. Ni ai bana kawia juu ya nini? We unabanga biko morgue basha kusaba kubazika. Bana kawia ngota unasi utakawia morgue.
Yes.
Utulize sisi wenye tulikimbia morgue. Morgue.
Tulikimbia morgue.
Ndi tulikimbia.
Sema kwa Thompson.
Tuliingia ple. Tukakimbia. Tukakuta morgue na yale. Morgue ikayale manake hakuna space yako.
Ndio. Amena.
Hausikii.
Amen.
Ngoya tunakawia mu maombi. Tunakawia kanisa. Ngoja kwa mbomboni usikie fact. Itakufundisha adabu.
Akili.
Mwache tu, mwache mafiere mademba. Mungelijua uko nani? Hata kale kalichafu na kaona vile satomate. Hakuna kitu.
Ndio baba.
Ndacho. Hakuna kitu iko pale. Ni serosho. Ndio maana Mungu akamwambia Musa kwa kukuonesha hata kama uko un quelqu'un, nimekufanya quelqu'un. Ngoja kwanza nikwambie. Musa, kamata mkono wako, tia mumakwapa. Akatosha. Inageuka nini? Ukoma. Nusu. Anatai beba wapi? Si ni yake. Ona. Nani ataikamata? Yepe ya kanza iogopa. Ukoma ya ingana fika hapa, haya pandia hapa, hayafika hapa. Hapendi aione yako. Oryo kumwili.
Yake.
Mungu sana aona, asema Musa ameelewa. Musa rudisha. Tosha. Maana uponyaji iko hapa na shida ziko tu.
Kweli kabisa.
Na wewe jiguse. Kwanza wewe kuna mahali ukajigusa ukafaa hivi. Sitapasema.
Kweli.
Mesuna paiwa tu.
Ndio.
Okay. We peke.
Ndio.
Hatuko na njala. Ukapagusa tena.
Naisha.
Sasa Pierre, ambia mwenzako Pierre ya nini?
Ya nini?
Jiguse. Hapana kufunika. Hapana. Inaanza kufunika ipendo hii. Hakuna, tuambiliane kweli. Kanisa mnapenda ale pokea harusi na uko nanuka. Pokea harusi utakufa magharibi. Pokea nyumba hauko. Toka pale. Jiguse kwanza.
Jiguse kwanza.
Mbele zarau mwenzako jiguse kwanza. Mbele one mwenzako jiguse kwanza.
Amen, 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 amen.
Unaelewa mimi Evangeliste Moise.
Amen. Aha, ongeza baba.
Abantu mcheza na mie.
Ongeza.
Oh, mienjo Kagame, mienjo Ngunda, mienjo Tshisekedi, Mie njo kabila. Jigusi.
Jiguse pape, jiguse. Amen.
Leo abagusisha hako leo.
Hey.
Abutanye na habaya bagusa.
Amen.
Parce que gisi bana ba. Vile gani? Je suis intellectuel.
Amen.
J'ai fait, j'ai fait, j'ai fait.
Hey.
Tu as fait, tu as fait.
Hey. Jiguse baba.
Licencié en politique, hein, licencié en français.
Ah.
Jiguse. Jiguse usikie kama inanuka français. Sijiguse. Moi, moi, moi. Moi, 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 moi. J'ai quoi? Jiguse kwanza. Utajipatia jibu.
Amen.
Je suis, je suis. Hapana. Kanisa tumepoteza lengo la Mungu kutukusanyisha. Tumekamata wazo zetu na vitu nitosha kwa wazungu, njo vimeharibisha memoire yetu. Tumepoteza lengo la Mungu, tumekamata lengo ya sasa. Haleluya. Lengo la Mungu kukuleta dada na mama, natoka Beni, natoka Bulaya, natoka India, natoka kule. Lengo lake ni kwamba tufanye ile kitu wanaita mkutano, shirika, kusanyiko la wanani, la watakatifu waliokoka.
Amen.
Hapana wanaotaka kuokoka, wanaokoka na wanaamini ya kwamba mbinguni wanaingia. Hapana kuingia tu kumaombi siku Bwana alikupiga. Hapana kuingia kumaombi sio unaona kate directeur inasogeza venda, hakuna mchumba, naenda kumwombi. No, kusudi la Mungu kuchaswa kwetu hapa ili tutunze hizi roho zilizovunjika moyo, hazina tena matumaini ya siku za usoni. Tuzijenge zikae salama, zimuone Bwana, ziishi utakatifu, na neema ya Bwana yatashuka pamoja nasi. Tumtoshe mtumishi wapi? Nabii wapi? Mwenye atamaliza desert hayaeleza shida iko na mkutano.
Aha. Shida baba.
Ndiyo, kitunga hajifunikiwe kwa sababu kinaomba. Lakini hata kama tukifanya hivi, injili itaendelea. C'est pourquoi mkanisa usijikamatake quelqu'un. Haukutuzia hata hii bafle, unaanza, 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 unaanza. Na hivi Mungu amekusaidia. Mejiguse sasa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hakuna kitu konacho unaweza tisha mwenzako, na hakuna kitu unaweza kujivunia. Biblia nasema tujivune kwa sababu tukiamini majina zetu zimeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Haleluya, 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 haleluya. Ile tu. Ya pili anasema tujivune kwa sababu tumemjua Bwana.
Yes.
Haumjui Bwana, haumtumiki. Unajua ndio Bwana wako ni Bwana Yesu. Haumjui.
Amena.
Si unakamata unatia zile manani za pusi hapa, unaanza angalia saka pusi kwa wachawi inarefuka sasa, je suis. Unaona niko bele, uko bele hai. Bele hai, siulize Mungu kama uko bele. Atakwambia kisi anakuonaka. Kuna nafasi tunajiona sasa tuko wakiana, Mungu atuona maiti ya kuoza. Ndipo anasema ijapokuwa muna majina ya walio hai, lakini bado nyinyi mumekufa.
Yes.
Mumekufa. Na nje mnapakala rangi, kumbe ndani ni choka. Leo ibada haikuwa mzuri. Isaya hakutabiri. Mama Pastor Maraba kama ni nini alikuwa moleo. Hakutingizika leo. Hapo Feza naye hakusema kitu. Irene sasa Kama mara pastor, sipendiki kwanza pastor ahubiri, anatumaka wadada hawatuambie message, hawatuambie yetu. Kama ulikuja hapa kuambia yako, si uingie kutwali tutushe manguo, ujione, utaona vyako. Vyako vinakuwaka. Unataka Isaka kuambie vyako? Ingia kule nyuma, vua vazi lako, utaviona, unavipatia jina.
Amen.
Amen. Sikia mzuri wanawafunulia.
Oui.
Wanawafunulia.
Aiwe, aiwe mana, ye, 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 ye. Unaona maporo. Ye, ye, ye. Ndio unaona na pendo. We, karasika. Koma. Koma. Katika jina la Yesu. Hapana, hapana. Hapana. Hapana.
Itakupa jibu.
Hapana, hapana. Kanisa hili niliwaambia mwaka huu wa 2023, kama wengine wanaona mauti, ninaona kuongezeka. Kama wengine wanaona kukimbia, namuona Bwana. Watu wako kama wahuni, unapelekwa motoni, umekufa. Usiogope. Asiogope na lala naogopa. Usiogope. Ule ule Bwana ni wako. Lete sadaka tu ya ukimwi. Ukatumikia tu Mungu bie, utakingwa tu.
Amena.
Sisi wengine hatuombe tena kula, tushavuka ile kiwango. Tunajua tunatembea na Bwana, tunaishi na Bwana saa zote, Bwana yupo pamoja nasi. Siku akitaka parapani nalia tunaenda.
Amen.
Hatuna mihali na hatutaacha mizoga. Kwa tuingie muwepo wa Bwana. Mtu anaweza ingia muwepo wa Bwana. Mwache ile mafundisho. Mtu mwenye Mungu aliita anamuita kama muwepo. Sasa utaingia muwepo, jua ni utokamo. Ulitokamo juu ya hapana sifa za dunia. Biblia inasema mimi Mungu katika Isaya, Yeremia, mimi Mungu simjaribu wa mtoto wangu. Mnaelewa? Lakini mnajaribu kulingana na tamaa zenu na sifa zenu, hata kujipatia majina yenye hauelewi. Mimi ndio prophet. Leta basi message tuone. Niko docteur. Leta profondeur ya parole. Hakuna. Bishop, leta pombe tuone. Tulishaimaliza. Amen.
Amen.
Revera, umefungula makanisa ngapi?
Ngapi baba?
Hakuna.
Hakuna.
Kuna hivi vyote. Mwache michezo mkanisa.
Ndio.
Mwache michezo mkanisa la Mungu.
Amena.
Kama utana na seli kutengeneza maisha, unamwachia hapa tena nini?
Atengeneze.
Tengeneza. Kama tengeneza ili akufe.
Ah. Ndio kweli baba.
Oh. Sitaingia mwale maombi tena, mnasema wazi. Haiko. Na wewe sio unafahamu yako avifanyie wazi. Kuko mwenye ashafanya dhambi yeye peke. Si ni wawili, haiko wazi ile.
Ndio.
Ndio maana mtu mwaga cheka mwenzake. Kwa sababu mumwaga fanyia dhambi ku veranda. Mwingine akaenda ifanyizia musalo. Mwingine akaifanyizia wapi? Mshamba. Wa mshamba akacheka, au unaweza fanyia hivi kusalo.
Wa
Naye alikuwa anafanyia wapi?
Mshamba.
Wa mshamba wa msalona unajua nini banakuonea? Unaweza fanyia hivi ku veranda. Eske wote
Bote ni dhambi. Iko sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku
Ongea.
Israeli wakakuwa katika hali ya vita na ahadi walionayo ya kwamba watakombolewa, lakini Israeli wakakuwa katika hali ya wasiwasi. Kama wasiwasi tulionayo nchini Kongo, tunayo wasiwasi, lakini ushindi njoo ushindi.
Alichokisema tangu mwanzo kabla dunia haijaumbika, na ndicho kitakaotimilika. Na ngome kalia sana, ngome kalia sana mchumba maombi, uwe kama nataka bomoka.
Amena.
Musa akaambia Israeli, hawa mnaowaona, kuna wakati hamutawaona tena. Hii story uko nasikia enve enve enve. Mmeogopa nini?
Amena.
Mmeogopa nini? Musa akawaambia, sikia, hakuwaambia msiogope, akawaambia nini? Simwangalie wanadamu na kufa kubitu nyinyi.
Amena.
Musa akaambia hivi, simameni. Écoutez bien aimé. Simame. Walikuwa wanalia, Baba, Musa, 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 angalia ndio wanafika Sake, wengine wanafika yule ya Kimoka. Musa, Musa, afadhali turudie wapi? Afadhali turudie wapi? Ba mama wapi? Wapi kabisa? Na plante na watu shaki wao. Haleluya. Ndio wanafika wapi? Sake. Wengine wanafika wapi? Kimoka, yulu ya. Njoo Kimoka. Ekoko. Na ni asemi na waza yulu aeroport. Kibati. Musa, Musa, afadhali welia, turudie wapi? Misri. Kuliko kufa maisha. Angalia mbele, nini Musa? Nini Musa? Hii ni bahari. Musa, hii ni bahari na hakuna mwenye anayeogelea na hakuna mwenye anaona mwanzo na mwisho. Na Kibati ndio hapa. Na Simuna kama tunabakiana sina njia hii moja ya bahari. Mungu anataangalia anayeamini hapa ni nani? Ona mimi Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha. Baba, mimi sikuwake mwele kanisa. Nilipita tu ni mama Daniel tu ndio ananiambia nipite tu aniombee tu kidogo. Nilikuwa siku moja nileta tu watoto.
Amena.
Unaanza sambia nini kwa haki yako? Jua ni iko naona lake Kivu na si mno Kivu tunabakia na njia hii.
Moya.
Tunabakia na njia hii.
Moya.
Mimi nafurahi Mungu kutuachia njia hii.
Moya.
Shangilia Bwana.
Force navale.
Wote walikuwa wanasema kama utumike, kama utumike hautakuwa unatumikia watu sasa. Ushazipata, ushakufa.
Force navale ishaingia.
Ambia mwenzako, we kama uyapata information tunawekea na njia hii. Tena ni ya wapi? Ya kumai. Babangu iko na watu. Okay, na kule kumai walipilone kisanga mkatikati.
Ko force navale.
Maana na mwenye atapima naingia mubato situ za Emmanuel iko mumekosha. Mnabakia na nini? Nabakiana na Yesu. Musa, Musa. Tena ndio wanasogea wanataka kama aeroport. Na Sake wanafika Kinyogoto. Musa akawaambia. Neno alisema nyamazeni. Simameni. Angalia vitu hivi vitatu. Ya kwanza ambia nyamazeni, maana kama mlikuwa mnalia msilie tena. Kama nakwambia usilie, maana umepata solution yenye ulikuwa hamuelewi kama tulishapona, mimi mungali mnayama.
Aya ya.
Bwana alishatuokoa, lakini mungali na ndoto mchafu.
Amena. Amen.
Akamwambia simameni tu muone wokovu wa Bwana. Wale hawa mliowaona kuna wakati hamutawaona tena. C'est-à-dire wakati ndio tawarepondre, haiko shenyo tawarepondre, taa ya Bwana itawajibia tu. Kama kuko wakati jaribu likuya na kuko wakati jaribu yo peke itachoka. Haleluya, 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 haleluya.
Amen, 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 amen.
Sikia. Wakaambia, wakasema hapana mashi, hapana, hapana Musa, wakati njoo hapa tena ndosho. Simameni tu Muone wokovu wa Bwana. Njoo kusema nini? Musibabaike, musitoke muimani juu ya mateso. Kenye Mungu alisemaka atakitimiza tu. Maana mnawaza wako maivile. Banakosa nini? Muda wa Bwana itabajibia tu. Sawa. Apre pale Musa anasema vipi? Mungu akamwambia, unataka nililia tena nikupa pouvoir, nishaongea utavukisha Israeli. Hata kama banafika nyuma ya kiatu, nilishasema utavuka. Mie siwezi rudia nyuma na siwezi rudilia maneno yangu. Au contraire, mie hakunisoma mu Yeremia sura 1:11-12. Ulisabu pale kama mie Mungu niko nyuma neno langu ili nilitimize na niheshimisha maneno ya watumishi wangu. Musa, una nini mkononi? Bwana, nina neno la Bwana.
Amen.
Piga! Wenzetu wakaona kama kichanga ni yao, kumbe kichanga ni esprit de mort kwao. Wengine wakaona kama Goma ni yao, kumbe Goma ni yetu, lakini kwao ni mauti. Kuna vitu nafurahia ni mauti kwako, lakini vinaweza ponyesha mwingine.
Amen.
Sasa usiambie vya mwenzako kwa sababu hakutabiria juu yake. Haleluya. Sikia kitu kiko pa. Musa akaangalia hivi, ndiyo Mungu iko na mimi, na anasema iko nyuma neno lake ili alitimize, na anaheshimisha maneno ya watumishi wake. Maana kuko vitu viwili vitatumika pale. Aba kwanza, mnyamanze, msiame, msimame, msilale. Ya pili, na mimi nataka chunga neno la Bwana, na mie Bwana iko ndani ya kinywa changu. Musa akasema, nikashughulikia Farao atatumaliza, nikashughulikia kuvukisha Israeli atatumaliza. Musa akasema hivi, acha nishughulikie bahari, apre bahari bashughulikie.
Amena. Amen.
Musa akashughulikia bahari. Apre Musa kushughulikia bahari anavuka, bahari naye kashughulikia.
Ibako nyuma yake. Amena. Amena.
Defense, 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 defense. Ndashughulikia bahari, bahari tuwashughulikie. Ningali hapa na Mungu, ninashughulikia neno la Bwana, neno la Bwana litawashughulikia. Sema neno la Bwana litawashughulikia. Mungu hawezi kujipiga vita. Hapana. Mungu hawezi kujipiga vita. Israeli walipoingia katika hali hiyo, Biblia yangu inaniambia sawa walivuka. Mwimbaji wa kwanza mdunia anaitwa Miriam. Alipotosha mgulu hivi, anenijika, anaangalia, akatuma nyimbo. Oh. Soma 3:15 utaona akatuma nyimbo ya wokovu. Niko nakwambia na wewe hapa, kesho tutatuma nyimbo ya wokovu. Tutatuma nyimbo ya wokovu. Tutatuma nyimbo ya wokovu. Utageuka mwimbaji, utaadore kwa wakati haujua adoration na kwenda kurepe. Na utajisikia nyimbo za adoration ziko zinachomoka, ziko zinajileta yenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu iko nyuma neno lake ili alitimize na anaheshimisha maneno ya watumishi wake. Kila mwenye anajua kama atatuma nyimbo ya wokovu, hii semene, hii semene, hii semene, hii semene, nasema hii semene, hii semene, hapana semene prochaine, hii semene, Goma yote Nord Kivu itatuma nyimbo ya wokovu. Oh, tulipoingia kwenye zoruba, tuzoruba ikatupeleka, nikaingia kwenye kisanga kinaitwa Melita. Nord Kivu ilipokuwa katika hatari, Bwana akashusha neno lake likatupeleka kwenye kisanga Melita. Ulipokuwa kwenye magumu, Mungu akakupeleka kwenye kisanga Melita. Sema ndio, naimba nyimbo ya wokovu Naimba nyimbo ya wokovu. Naimba nyimbo ya wokovu. Funga mlango. Na mwenye iko nje umfungie na asiingie tena. Simama tu, msimame tu. Mtaona wokovu. Hapana ku. Mimi nakwambia hata wanafika kwa hii eskali ya kwanza ingali inawezekana.
Amen.
Mimi nishasema hivi, sitakufa. Na tani nakufa mnaitia mserikali.
Amen.
Siamini kama nishakufa.
Amen.
Ni hata mwisha nitia mserikali tunaenda kabiri. Hata kama tunafika kabiri ninganda lamuka.
Amen.
Sisi nakwambia inaweza kuwekwa mserikali ya kuwa umemalizika. Ngoya 4 jours ndio mwanadamu. Mkaona sifufuke maana utafufuka tena. Yesu ni 3 jours. Mwanadamu naye Yesu ni 3 jours.
4.
Mwanadamu ni 4. Oui. Mwanzo msizike zike ovyo Mungu kwanza. Angali atatoka. Kama mnasimama tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Israeli akasema kwa hii vita tuko nayo. Kwa hii vita tuko nayo tufanye nini? Mapatano. Mnifuate pia. Kwa hii vita tuko nayo tufanye nini?
Mapatano.
Mapatano. Bakaenda kwa na Yabeshi. Wakasema tufanye mapatano nao. Ni akawaambia mapatano yetu tutafanya njoo kusudi niwasaidie. Eske Mungu mnafuata? Kusudi tuwasaidie. Amen.
Amen.
Kusudi niwasaidie. Mapatano ndabatobola macho ya kuuma. Musikie njo tutawasaidia kupita nyuma nayo. Bakongole kusudi tuwasaidie tugabulane inchi. Hii parti hawa ikamate kwa kuuma licho ya wapi? Kongo yote mzima hamuwezi resire vita na muya resire Nord Kivu. Eske mnanielewa? Sasa kusudi tupatane, mtupatie este yote. Lakini bamwe batabeba hii sie hii. Sasa hapa ku Nord Kivu njo licho ya kuuma. Tutabatobola hayo. Tutabanyang'anya hayo. Njo tupatane nye vita ishake kwenu. Basi tufanye mapatano na banani ba aba soda soda ba huku
EAC.
Ba
EAC.
EAC na
Burundi Burundi.
kama ministre kama ndio nini?
Watu wa Burundi.
Hizi mapei ya Grala.
Kenya, na Kenya na Tanzania.
EAC na CRG.
CRG. CRG.
CRG na EAC.
Tupatane. Tutaba ni wote tutaingia metubatobole macho ya wapi? Ya kumi. Mtakuwa na amani tukaingia. Wazee wa Israeli wakasema hicho mapatano kweli yenye Tshisekedi yenye Kabila yenye Mobutu lifanya iya kutuongole tu licho ya hakuna. Wazee wakasema ndio tunakubali, na tuachie 7 jours. Mimi nawapa rebellion yote niko mwa Kongo, mimi nawapa 7 jours. Wazee wakasema 7 jours tunaenda. Asante. Bati.
Maternité.
Ukone mtu inalia sana, unainyamazisha unaipatia bombo inalia. Pika ni mwana lia ni moja.
Ndio kweli ile baba.
Mimi nitakuwa nakata mashido. Amen.
Amen.
Basi bakasema papa, kama tu kutongola macho njo solution tu.
Hakuna ingine solution. Okay, tunaiti. Lakini utupatie kwanza 7 jours. Sie wazee tunaenda kumipaka yote intercession. 7 jours ya prière. Kama Mungu hakusema, tunakubali utongole macho. Est-ce que mko mnaelewa?
Yes.
Est-ce que mko mnaelewa?
Amena.
Wale uko besoin tu wakwambie pokea parcelle yako. Watakutosha macho.
Amena.
Ile parcelle uko nisema Mungu atakupa, njoo ile mkono napigania. Wakutoshe nini? Attention, akikuwe licho. Bamekuwa naye mkono, bamekuwa naye mguu. Umekuwa paralysé. Basi akasema okay, tunakubali. Kama hakuna ingine solution ya kupatana. Inakuwa iko sana iko na mademo lakini. Ema. Pale uko na mademo. Acha basi pale usiongeze. Utafuata vyangu. Haleluya. Haleluya. Basi wakasema kama ni kweli, fanya hivi hapa. Unaweza kuwa mzuri hapa kwa wazee 20. Kama ni mzuri, njoo yenye tatupatia amani. Njoo turekipere haki yetu. Unasema tutabola kila mtu licho wapi ya kuume. Kama ni kweli, njoo solution tena bakia hili. Tuko tayari. Anasema okay. Lakini utupatie 7 jours. Tunaenda sie wazee. Tunazunguka mipakani yote ya Israeli. Tukakosa msaada, tutarudia kwako. Ambia mwenzako siku zitaongea. Siku zitaongea. Biblia yangu inasema mwenzetu alishatayarisha maepengele na visu vya kuongola macho. Wazee na wakaenda. Siku ya kwanza wazee wako wanazunguruka. Siku ya pili wazee wako wanazunguruka. Siku ya tatu, usisahau tena katika maandiko matakatifu ile kitabu cha Yoshua ile sura ya 6, Mungu aliwaambia Israeli mtaingia Kanaani. Kanaani ilikuwa inajengwa na ukuta, lakini wakasimama mbele ya ukuta, Wakanani wakasema tutawaonesha kama ahadi zenyu ni za bongo. Hakuna ahadi ya Mungu ya bongo, mpendwa. Siku zitaongea. Hakuna ahadi ya bongo. Kama Mungu alikuahidia chakula, hautakufa na njala. Kama alikuahidia utaishi, amini utaishi katikati ya wafu. Kama Mungu alikuahidia ndoa, usiseme bagaso wameisha. Wako iko tu pale, naye angali mu distraction. Kaza maombi, atoke mwele distraction, akuone mpatane. Kama Mungu alikuahidia kazi, usiseme juu ya vita, kazi ziko tu na utazitumika katikati ya wakimbizi. Ahadi ya Mungu haipite bure, siku zitaongea. Biblia yangu inasema alipofikia wanazunguka, Yoshua Mungu akamwambia zunguka kuta siku ya 6, bazee bakamate baragumu na firimbi na nzenze na ngongo, bapige bapige, mutazunguruka siku 6. Siku ya 7 mutapiga kelele, kuta yote ikafanya nini? Ikaanguka. Bakaingia Jeriko. Jeriko ni vile ya kwanza kwanza mbele uingie Kanaani, ikaanguka. Biblia yangu inasema na hapa 7 jours, papa, tutarudia kwako ututoboe. Akabakia na ile tumaini. Biblia ikasema wazee wakaenda siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya 6 wazee wakakutana na Sauli. Wakamwambia Saulo, nani wenye luko? Sio ndio president, wewe ndio rais, unajua wenye luko. Walishasema kama tukutane hakuna tena msaada, tutobole macho. Nani alitapika ile maneno? Saulo naye anaingia population, akaona population yote iko saa Goma.
Saulo akasimama akamwambia, mnaogopa nini? Biblia inasema Roho wa Bwana akashuka juu ya Saulo akanena. Sema akanena.